Nasoro Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa.
Nipo safi kabisa.
Nasoro bwana, wamefungwa Singida Black Stars, lakini maumivu yako paka upande wa Young Africans. Ahmed Ally anakuambia maumivu yametawanywa sehemu nyingi, maeneo mengi, mpaka kwako yamekufikia Nasoro.
Maneno anayozungumza ni mazuri, ila yajayo yanafurahisha.
Hiyo una maana gani?
Nimekuambia kwa sababu leo hii wao wameenda kuwadhulumu Singida, wanafurahi. Hilo wakidhulumiwa wao wanapiga kelele. Si ushaelewa? Leo Singida akanyongwa, wanafurahi na wanacheka. Wanasema nani yote maumivu yanakwenda mpaka sehemu nyingine. Ila wao wakidhulumiwa nao wacheke.
Nyinyi ndio mnakitaka hicho.
Ya, kwa sababu hapa mechi ya dabi ilivyoisha walikuwa wapumui, kila mara wanalia. Goli la halali, goli la halali. Mpaka masaa 72 walisema goli la haki. Maana Simba wao wanapewa magoli ya haki lakini pointi hawachukui. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi nawaambia muoshwa uoshwa. Si ushaelewa neno langu hili?
Nakuelewa vizuri.
Hii maneno ya kuwa naongea wa zamani. Na wale watu wa zamani wananielewa nina maana. Muoshwa uoshwa. Si mimi mpaka sasa hivi nashangaa masaa 72 yako wapi?
Unataka yafanye nini Nasoro?
Na yana shida gani? Kwa sababu mechi ya Prison na Yanga, baada ya mechi kuisha asubuhi tumeamka tayari Ibrahim Bacca akapigwa adhabu
Ilikuwa ni mechi ya Mbeya City.
ya Mbeya City. Hakuna siku mwamuzi aliyoiboronga mechi kama ya jana.
Mechi ya Singida dhidi ya Simba.
Imeborongwa mno. Baadhi mpaka ya wana Simba wenyewe wanakubali kuwa mwamuzi kaboronga mechi. Singida wamenyimwa penati tatu.
Imekuwa tatu Nasoro.
Kipindi cha kwanza ilikuwa moja. Kipindi cha pili tumerudi penati mbili. Penati ya Lidi Aucho, penati ya Gwede.
Na hiyo ya tatu.
Mwamuzi kameza filimbi.
Na hiyo ya tatu ipi unaizungumza?
Ya tatu ilikuwa kipindi cha kwanza Omolo. Kaangalieni. Kameza penati hizi. Penati tatu. Hadi goli lina mashaka la pili la Simba.
Alofunga Kibisawala Elie Mpanzu.
Lina mashaka, kaliangalia vizuri offside.
Nasoro.
Kwani si kama ile Prince Dube ndio ilikuwa offside?
Ilitafsiriwa hivyo.
Kwenye dabi si kama ile offside? Leo imewekwa kati. Au kwa Yanga offside, kwa Simba si offside?
Lakini ile hukumu ishatoka kwa mwamuzi.
Mwamuzi mbona hukumu haijatoka?
Hata masaa 72 yenyewe hajatimia toka hiyo jana mechi ichezwe.
Mpaka masaa 72 alikuwa hajatimia. Na ndio maana nakuambia sasa hivi shirikisho zima hawahitaji Yanga awe bingwa. Shirikisho zima hawahitaji Yanga iwe bingwa. Tunaona vululu vululu inayofanywa. Waamuzi wanaenda kulazimisha timu fulani ishinde. Jana ilikuwa hata mvua inyeshe isinyeshe, Simba lazima ashinde. Kama mwamuzi angekuwa fair, anapata sheria za mpira, Simba jana anafungwa.
Lawama zinaenda kwa waamuzi.
Sasa hii na waamuzi wanachaguliwa hivi makusudi, kwa sababu wabolonge watu waongee, wapigwe adhabu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwamuzi katika mchezo wa Singida dhidi ya Simba naye pia kamati ya masaa 72 inabidi lungu lake limpitie?
Sio inabidi limpitie, ilibidi saizi kashaadhibiwa. She wangu nielewi. Saa hizi ilibidi kuwa tayari kashaadhibiwa. Ila kwa vile kachezesha mechi ya Simba, ndio maana mpaka sasa hivi hajaadhibiwa. Tuliona kwenye mechi za Simba masaa 72 kuamua inakuwa ngumu. Katika mechi za Simba wa masaa 72 sawa wanapindisha sheria na kanuni. Imepindishwa kanuni kwa Selemani Mwalimu mpaka leo majibu wanashindwa kutupa. Pili, mimi nauliza mchezaji akikosea kama hajapewa adhabu na mwamuzi, masaa 72 wanaenda kumpa adhabu. Je, na bodi ikikosea anapewa adhabu na nani?
Mamlaka yenyewe
Ndio wamekosea sasa. Wanapewa adhabu na nani?
wanataka na wenyewe wapewe adhabu pia.
Ya, kwa nini unamwadhibu mwenzako wewe usiadhibiwe? Wewe si unamwadhibu mwenzako na wewe inabidi uadhibiwe. Bodi ina makosa. Bodi imekosea. Bodi imewakosea mashabiki wa mpira Tanzania. Wameenda kufungia uwanja wa Mbeya bado siku tatu mechi ichezwe, ambayo watu washabukingi vyumba. Cha kusababisha Musa utayaona Firauni. Wamefungia uwanja wa Mbeya, wameenda uwanja wa Dodoma. Angalia mechi ya jana waliocheza Azam na Dodoma. Kuna uwanja mule wa Mbeya wameufungia nini? Ule wa Dodoma unachezwa kwa nini?
Wewe wa Dodoma unavyotazama na wewe unaona haujakidhi vigezo.
Umeiangalia mechi ya Azam jana na Dodoma Jiji?
Kabisa.
Umeuona uwanja unakizi kuchezewa ligi?
Kama bodi ya ligi wameruhusu mchezo uchezwe, ina maana kwamba unaruhusiwa kuchezwa ligi.
Sasa uwanja ule wa Dodoma na uwanja wa Mbeya una tofauti gani? Wa Mbeya wamefungiwa, wa Dodoma hawajafungiwa. Una tofauti gani kati ya Mbeya na Dodoma? Wameenda kuwanyima furaha mashabiki wa Mbeya wapenda mpira. Makusudi uwanja wa Dodoma unafanana na uwanja wa Mbeya.
Kwa hiyo wewe hilo ukubaliani nalo kabisa Nasoro.
Mimi nataka waondoke madarakani kwa sababu watu wakikosea wanapigwa adhabu. Kwa hiyo hili wamekosea wao, si hakuna wa kuwapiga adhabu, inabidi waachie madaraka.
Soro, watu wa Yanga mnaonekana kuwa sijui niseme nitumie kauli gani ambayo itakuwa ni sahihi sana, lakini msimu uliopita mliweka mashinikizo hayo hayo kwamba kuna watu inabidi waondoke bodi ya ligi na waling'atuka, lakini msimu huu unapo kauli inaanza kusikika kwako
She wangu sio kauli kwangu. Uwanja jana wa Dodoma umechezewa mechi na Azam mbovu. Ujue sisi tunapenda mpira. Sawa, kama tunapenda mpira inabidi tuambiane ukweli. Uwanja wa Dodoma jana ni mbovu ulienda kuchezewa. Sasa waliufungiaje uwanja wa Mbeya wa Dodoma ameuacha? Hapa bodi ya ligi inatutia mashaka. Kwenye ukweli inabidi tuongee. Ujue mpira wetu watu wengi sehemu nyingi wanaangalia. Kaiangalie mechi ya Azam jana walivyocheza uwanja wa Dodoma. Alafu kaiangalie mechi ya Azam walivyocheza na nani wa Prison uwanja wa Mbeya. Hivi viwanja vina utofauti gani? Kwa sababu mimi naongea hivyo, mimi nimekataa kwenda Dodoma kwa sababu nilishaweka booking Mbeya. Sawa? Mechi imeenda kukailishwa bado siku 4. Booking yangu nani atanirudishia? Maana hakuna. Kwa hiyo maana hata bodi ya ligi hawaangalii uwepo wa mashabiki ndani ya mpira. Haya, uwanja tumepelekwa Dodoma, uwanja wenyewe mbovu afadhali hata wa Mbeya. Angalia mechi ya Azam jana uwanja. Uwanja unatope kibao. Sasa wa Mbeya uliufungia nini, wa Dodoma unaruhusu nini? Bodi ya ligi nayo inabidi tupishe.
Nasoro, huko kiwanjani kwenye uwanja huo huo unaozungumzia, uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, leo dhidi ya Prison,
Na leo uwanja mechi ya anacheza Yanga na Prison, tuombe kwa Mwenyezi Mungu labda mvua isinyeshe. Kama mvua ikinyesha basi watu leo wataogelea.
ataogelea nini? Watu hawaja.
Maji si madimbu jana tuko tunaona mechi ya Azam. Kama leo mechi, tuombe Mwenyezi Mungu hii hali ya Dar es Salaam ya jua basi na Dodoma iwe ya jua. Kama itanyesha basi watu leo wataogelea. Yaani watu sura watakuwa tuwajui tope zitavojaa usoni. Uwanja mbovu wa Dodoma. Mimi nashangaa, sijui kwa sababu makao makuu ya nchi labda ndio uwanja unaachwa. Lakini uwanja mbovu wa Dodoma haufai hata kuchezewa ligi. Kama iangalia mechi ya jana. Sasa tunaambiwa Tabora umefungiwa. Sawa? Wa Mbeya umefungiwa. Ile imefungiwa kwa sababu gani na wa Dodoma wanaachwa kwa sababu gani? Kama tunahitaji viwanja quality, basi vibovu vyote vifungiwe. Sio vingine vinafunguliwa, vingine vinafungwa. Hii haiwezekani.
Leo Young Africans watakuwa na mchezo wa namna gani kwa taswira yako Nasoro?
Leo si tutacheza, tunaomba Mwenyezi Mungu tushinde. Ila kwa uwanja ule jana alivyocheza Azam vile, huwezi kwenda kuona burudani.
Yaani burudani tusitarajie.
Usitarajie burudani kwenda kuiona leo, kwa sababu huwezi ukapiga pasi uwanja ule. Angalia Azam jana alivyocheza. Susha, tutegemee tuombe Mwenyezi Mungu tupate pointi 3, lakini kwa uwanja ule huwezi kwenda kuona burudani. Uwanja una mashimo chungu mzima. Tutegemee kwenda kupata majeruhi.
Wewe unalia na uwanja.
Nalia na uwanja tunaweza tukaenda kupata majeruhi. Baadaye tukashindwa kupata wachezaji kwenda kucheza mechi nyingine. Uwanja ni mbovu.
Young Africans kupata matokeo kwenye kipindi hiki ambacho matokeo kwake ni muhimu?
Yalamu yalamu kumuomba Mwenyezi Mungu. Yalamu yalamu kumuomba Mwenyezi Mungu. Dua na sala, sisi kama mashabiki wa Yanga tuombe timu yetu ishinde. Ila tusitegemee kwenda kuiona burudani. Kwa sababu uwanja jana alivyocheza Azam mimi nimeuona. Uwanja mbovu. Kwa hiyo tusitegemee kwenda kuona burudani. Sisi tutegemee kwenda kuomba tupate pointi 3 za ushindi.
Lakini kumbuka huku napo kuna dua, Young Africans adondoshe alama. Walioko nyuma yako wanataka wakukaribie karibie.
Labda nikuambie kitu kimoja, mimi wazee wangu walinifundisha, ukila na kipofu usimshike mkono. Kwa hiyo wao waache, sisi tunaona wao vipofu, hatuwashiki mkono. Ila ikifika wakati wataongea. Yanga anaenda kushinda. Sisi Simba kutuombea mabaya sio leo. Hata msimu uliopita sio alituombea mabaya tukaenda kuchukua ubingwa. Sisi Simba akituombea mabaya kwetu sisi ndio inakuwa neema. Ila akituombea neema kwetu sisi ndio itakuwa mbaya. Kwa vile wao wanaomba mabaya, si leo tunaenda kushinda sisi chini ya goli 3.
Malizia Nassoro, uliona pasi ya Clatous Chota Chama?
Pasi gani?
Pasi ya Chama.
Sema umeona pasi ya Mwenga.
Nassoro.
Wewe niambie umeona pasi ya Mwenga? Yule ndo asili yake, akienda Simba ndio anacheza mpira vizuri, akitoka nje ya Simba ana kiwango. Kwa hiyo sisi tunajua anacheza kwa nguvu za dawa.